Asante sana kwa wewe ambaye umekwisha subscribe kwenye YouTube channel yetu ya East Africa TV kwa sababu umefanya jambo zuri na la maana. Taarifa ambayo ningependa nikufahamishe hivi sasa ni kwamba Shirikisho la Soka Tanzania TFF limetangaza kuwa mchezo wa Kariakoo Derby kati ya Simba na Yanga umeingiza jumla ya shilingi milioni 410,645,000, ambapo wenyeji wa mchezo huo Simba Sports Club wakivuna shilingi milioni 188,987,181. Mchezo huo uliingiza jumla ya watazamaji 53,569 kwa mchanganuo wa watazamaji 340 kwa VIP A, 4160 VIP B, 4160 kwa VIP B, 2004 kwa VIP C, 10,372 kwa rangi ya machungwa na 39,693 kwa mzunguko. Taarifa rasmi ya TFF inaeleza hivi: mchezo wa ligi kuu ya NBC uliowakutanisha Simba na Yanga uliochezwa Jumapili Aprili 16 mwaka huu 2023 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam umeingiza jumla ya shilingi milioni 410,645,000. Katika mchezo huo jumla ya mashabiki 53,569 waliingia, ambapo VIP A waliingia watazamaji 340 kwa kiingilio cha shilingi 30,000 na kupatikana jumla ya shilingi milioni 10,200,000, huku VIP B waliingia watazamaji 4160 kwa kiingilio cha shilingi 20,000 ikipatikana jumla ya shilingi milioni 83,200,000. VIP C waliingia watazamaji 2004 kwa kiingilio cha shilingi 15,000 na kupatikana shilingi milioni 30,060, wakati jukwaa la rangi ya machungwa waliingia watazamaji 10,372 kwa kiingilio cha shilingi 10,000 ikipatikana jumla ya shilingi milioni 103,720,000. Na jukwaa la mzunguko waliingia watazamaji 36,693 kwa kiingilio cha shilingi 5,000 na kupatikana jumla ya shilingi milioni 100,083,465,000. Taarifa imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari mawasiliano TFF, Aprili 20 mwaka huu wa 2023. Asante kwa kuitazama video hii, usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa East Africa TV.